Kazi ya injili ni kukusaidia upate kuondoa ule uchafu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jioni ya leo Bwana ameachilia neema mahali hapa. Jioni ya leo Bwana ameachilia neema mahali hapa. Ninaamini ya kwamba kuna mtu ambaye hatatoka mahali hapa kama alivyoingia kwenye viwanja hivi. Bwana Yesu asifiwe. Basi wewe ambaye umefika mahali hapa, fungua pamoja nami kitabu kile cha Luka. Kitabu cha Luka, Luka 12. Liko neno zuri ambalo Bwana ametupa jioni ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Luka 12 mstari ule wa 13, aliyefika anaweza akanisomea. Mstari wa 13 tutasoma mpaka mstari wa 21. Karibu sana. Naomba kila mmoja tega sikio lako upate kusikia neno hili ambalo Bwana ametupa jioni ya leo.
Haleluya. Luka 12 mstari wa 13 nasoma. Mtu mmoja katika mkutano akamwambia,
Mtu mmoja katika mkutano akamwambia, Mwalimu,
Mwalimu, mwambie ndugu yangu anigawie urithi wetu.
mwambie ndugu yangu anigawie urithi wetu.
Akamwambia, mtu wewe, ni nani aliyeniweka mimi kuwa mwamuzi au mnyang'anyi juu yenu?
Akamwambia, mtu wewe, ni nani aliyeniweka kuwa mwamuzi ama mnyang'anyi juu yenu?
Akawaambia, angalieni, jilindeni na choyo,
Akawaambia, angalieni, jilindeni na choyo, maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu alivyo navyo.
maana uzima mtu haupo.
Uzima wa mtu haumo katika wingi wa mali alizo nazo. Bwana Yesu asifiwe. Namshangaa Bwana jioni ya jana, wakati nilipopata taarifa hizi, haraka sana Mungu akawa amenipa neno hili, nikawa najiuliza, Mungu, kuna kitu gani ambacho amekusudia kuzungumza na watu wa Rugendabali? Lakini tega sikio lako, mwanamke na mwanaume, upate kunisikia. Wewe ambao umekusanyika mahali hapa, wewe uliye mbali na uliyeko karibu, naomba tega sikio lako upate kunisikia. Mwanamke na mwanaume, kijana na binti, mtu mmoja kwenye makutano kama tulivyokaa hivi, akamwendea Yesu akamwambia, Yesu, naomba umwambie ndugu yangu anigawie urithi. Bwana Yesu asifiwe. Maanake kuna urithi ambao uliachwa kwa hawa ndugu wawili, lakini ikaonekana kwamba huyu ndugu mmoja ameng'ang'ania zile mali zipate kuwa za kwake, ameng'ang'ania ule urithi upate kuwa wa kwake. Alipomwona Yesu akajua nimepata suluhisho, akajua nimepata jibu. Anamwendea Yesu anamwambia, Bwana, naomba mwambie ndugu yangu anigawie urithi wetu. Bwana anamjibu anamwambia, ni nani aliyeniweka mimi kuwa mwamuzi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nampenda Yesu hakuishia hapo, anasema angalieni, jilindeni na choyo, maana uzima wa mtu haupo katika wingi wa mali alizo nazo. Sikiliza, uzima wako haupo katika nyumba yako, uzima wako haupo katika gari lako, uzima wako haupo katika mashamba yako wala ng'ombe zako. Uzima wako upo kwa Yesu. Uzima wa mtu haupo katika wingi wa mali alizo nazo. Ni kweli ni tajiri, umejitaabisha kutafuta ndio, umejitaabisha kufuga ndio, lakini unadhani kwamba unaweza ukapata uzima kupitia hizo ng'ombe, unaweza ukapata uzima kupitia hiyo nyumba, unaweza ukapata uzima kupitia hiyo gari? Hapana, uzima unapatikana kwa Yesu. Mtu wa Rugendabali. Oh, jilindeni na choyo. Uzima wa mtu haumo katika wingi wa mali alizo nazo. Hiyo ni tahadhari Yesu alitoa. Yamkini kuna mtu yuko mahali hapa anajipiga kifua namna hii, anasema nikitazama zizini mwangu naona nina ng'ombe 1000, nikienda huku naona nimejenga nyumba nzuri, nikirudi huku naona nina gari. Sikiliza, Yesu anazungumza na wewe kwamba uzima wako haupo katika wingi wa mali ulizo nazo. Uzima wako haujajificha katika hiyo nyumba wala hiyo gari. Uzima uko kwa Yesu. Endelea mtumishi wa Mungu, endelea kusikiliza, endelea kumsomea.
Nasoma
Anaendelea kuongea kitu cha ajabu, anasema akawaambia mithali, akasema, shamba la mtu mmoja tajiri lilikuwa limezaa sana, akaanza kuwaza moyoni mwake mawazo ya kipumbavu, akisema, nifanyeje?
mstari wa 16. Akawaambia mithali akisema, shamba la mtu mmoja lilikuwa limezaa sana, akaanza kuwaza moyoni mwake akisema, nifanyeje?
Shamba limezaa sana, maana sina pa kuweka mavuno yangu.
Maana sina pa kuweka. Akasema, nitafanya hivi, nitazivunja ghala,
Akasema, nitafanya hivi, nitavunja ghala zangu, nijenge majengo mengine, ghala nyingine niipanue,
nijenge nyingi, humo nitaweka nafaka yangu yote,
humo nitaweka nafaka yangu.
Yangu, una vitu vyema vingi
Nafsi yangu, una vitu vyema vingi ulivyojiwekea akiba kwa miaka mingi.
ulivyoviwekea kwa miaka mingi, pumzika basi, ule unywe ufurahi.
Pumzika basi, ule unywe ufurahi, mpumbavu.
Lakini Mungu akamwambia, pumbavu wewe, usiku huu wa leo wanataka roho yako, na vitu ulivyojiwekea vitakuwa vya nani?
Lakini Mungu akamwambia, pumbavu wewe, usiku wa leo wanataka roho yako na vitu ulivyojiwekea akiba vitakuwa vya nani? Hilo ni swali Yesu anauliza. Yamkini katikati ya kusanyiko hili kuna mtu amelima mazao mengi, akitazama ghala zake anasema zimebana, nitafanyaje? Basi nitavunja ghala zangu, nitapanua ghala zangu, maana nina akiba ya mahindi gunia 100, nina akiba ya mpunga gunia 200, nitazivunja ghala zangu nami nitaziongeza. Nitaiambia nafsi yangu, una vitu vyema vingi, kaa ule uje ufurahi. Sikiliza, Yesu anauliza swali, anasema wewe ni mpumbavu, usiku wa leo anaitaka roho yako. Je, hizo mali ulizoweka akiba zitakuwa za nani? Bwana Yesu asifiwe. Ujibu hilo swali mwanamke na mwanaume. Yesu akitaka roho yako jioni ya leo, akitaka roho yako usiku wa leo, hizo mali zitakuwa za nani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tukirudi huku nyuma 13 tunapata jibu sasa ya kwamba ikiwa wewe mali zako au kuziweka kwa Bwana au kupata hazina kwa Bwana au kutunza hazina kwa Bwana, hizo mali zako uliziweka katika ulimwengu, utaacha urithi kwa ndugu. Kama hao ndugu wawili wanaogombania urithi wanamwambia Yesu, oh, mwambie ndugu yangu, mwambie ndugu yangu anigawie urithi. Bwana Yesu asifiwe. Tumeshuhudia ndugu wakiuana kwa sababu ya mali ya urithi. Tumeshuhudia watoto wakikatana mapanga kwa sababu ya mali ya urithi wa wazazi wao. Lakini yamkini hata hii mali ilipatikana kwa kuchezea dawa, lakini yamkini hata hii mali ilipatikana kwa mganga, lakini wanauana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anasema, je, nikitaka roho yako siku ya leo, hizo mali zitakuwa za nani? Endelea mtumishi wa Mungu.
Ndivyo alivyo mtu aliyejiwekea nafsi yake akiba,
Ndivyo ilivyo mtu aliyejiwekea nafsi yake akiba,
asijitajirishe kwa Mungu.
asijitajirishe kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kuuliza swali makutano, je, akiba yako umeiweka kwa nani? Nafsi yako umeiweka akiba kwa nani? Umejitajirisha katika wingi wa mali ulizonazo ama umejitajirisha katika Yesu Kristo? Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli una mke mzuri hatukatai, ni kweli una mume mzuri hatukatai, lakini je, hiyo ndoa ni halali kutoka kwa Mungu? Hiyo ndoa umepewa na Mungu? Hiyo ndoa ni ya wake wangapi ya kuuliza? Yesu anakuuliza jioni ya leo ya kwamba usijiwekee akiba katika vitu vya mwili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Makutano, Yesu ana haja na roho yako kuliko mali zako, kuliko nyumba yako, kuliko fedha zako, kuliko ng'ombe zako, kuliko watoto wako na mume wako na mke wako. Yesu anaitafuta roho yako ipone kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Mahali pengine anasema utafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake, na hayo mengine utazidishiwa. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, tangu zamani Mungu alikuwa na kawaida ya kuzungumza na wanadamu kama unavyosikia sauti leo hii. Alikuwa na kawaida ya kutuma wajumbe kama ambavyo anatuma mjumbe leo hii Rugendabale, kama ambavyo ametoa mtu Nemba kumleta mahali hapa apate kunena na wewe. Lakini watu wa zamani walikuwa na shingo ngumu kama ulio nayo, walikuwa na roho ngumu kama ulio nayo. Kusikia walikuwa wanasikia, lakini walikuwa hawaelewi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe makutano. Bwana Yesu asifiwe makutano. Tafakari moyoni mwako. Wako wengi wamepoteza maisha, wako wengi wamepoteza uhai. Walikuwa na mali nyingi, walikuwa na majumba mengi, walikuwa na fedha nyingi, walikuwa na kila kitu cha anasa, lakini je, baada ya kupoteza uhai, ni nani aliyewahi kuzikwa na gari? Ni nani aliyewahi kuzikwa na nyumba? Ni nani aliyewahi kuzikwa na ng'ombe katika kaburi lake? Hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Cha thamani kuliko vyote kwa Mungu ni roho yako. Haleluya. Twende kitabu cha Walawi 19.
Zuia apite huko.
Mambo ya Walawi 19. Tutakuwa tunasoma mistari kadhaa kadhaa. Mambo ya 19 anzia mstari ule wa 4, nikuonyeshe kitu fulani hapa.
Nasoma, msigeuke kuandamana na sanamu,
Msigeuke kuandamana na sanamu.
wala msijifanyizie miungu ya
Samahani kidogo mtumishi, naomba uanze mstari ule wa kwanza ili tupate maana nzuri. Soma mstari wa kwanza na ule wa pili.
Bwana akanena na Musa akamwambia,
Bwana akanena na Musa akamwambia,
nena na mkutano wote wa wana
nena na mkutano wote wa wana wa Israeli, uwaambie mtakuwa watakatifu
uambie, mtakuwa watakatifu, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wenu ni mtakatifu.
kwa kuwa mimi Bwana Mungu wenu ni mtakatifu. Ruka nenda mstari ule wa 4.
Msigeuke kuandamana na sanamu,
Msigeuke kuandamana na sanamu,
wala msijifanyizie miungu na kusujudu.
wala msijifanyizie miungu ya kusujudu.
Mimi ndimi Bwana Mungu wenu.
Mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Nimekwambia hapo nyuma ya kwamba tangu zamani Mungu alikuwa na kawaida ya kuzungumza na wanadamu kama ambavyo anazungumza na wewe leo. Masikio yako yanasikia ujumbe huu. Mungu ananena na mtumishi wake Musa katikati ya makutano kama haya, katikati ya kusanyiko la wana wa Israeli kama hivi, anampa maagizo Musa, anamwambia hivi: Musa, nenda kanene na wana wa Israeli ukawaambie watakuwa watakatifu kama mimi Mungu nilivyo mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ni agizo la kwanza. Hilo ni agizo la kwanza. Mungu hakunena na Musa akamwambia, nenda kanene na wana wa Israeli, waambie nitawabariki, waambie nitawapa majumba, waambie nitawapa magari. Agizo la kwanza lilikuwa ni utakatifu, mtakuwa watakatifu kama mimi Mungu nilivyo mtakatifu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Agizo linalofuata anasema hivi, msijifanyizie sanamu iwayo yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Msijifanyizie sanamu iwayo yoyote ile. Bwana Yesu asifiwe. Wengi wanajiuliza sanamu ni nini? Mbona mimi nipo katika kanisa ambalo naabudu hakuna sanamu, sijawahi kuona sanamu, nyumbani kwangu hakuna sanamu. Sikiliza, unaweza ukajidanganya nafsi yako ya kwamba uabudu sanamu, lakini nataka nikuhakikishie mwanamke na mwanaume, hata hapa ulipo una sanamu, maana kiunoni mwako umevaa hirizi. Hiyo ni sanamu mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wengi wanajiuliza tunaabudu sanamu kwa namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Mungu anakataza wana wa Israeli, anawaambia msijifanyizie sanamu yoyote, mimi Mungu wenu ninatosha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa makutano. Bwana Yesu apewe sifa makutano. Wengi wamevaa sanamu, wameabudu sanamu, wametumikia sanamu bila kujua kama wanatumikia sanamu. Na mtu wa namna hiyo ukimwambia ni mkali kama nini, atakataa leo mpaka kesho ya kwamba mimi siabudu sanamu. Sikiliza sasa, mtumishi wa Mungu nikwambie, sikiliza, nifumbue macho yako jioni ya leo. Siri hizi zilifichwa kwa muda mrefu, shetani aliiba siri hizi kwa muda mrefu, lakini leo Bwana anatoboa siri hii. Rugenda Bale ameamua kuitoboa siri hii Rugenda Bale, ya kwamba sanamu ni kitu chochote unachokipenda kuliko Mungu, kinachotumia muda wako kuliko Mungu, kinachotumia fedha yako kuliko Mungu, unachotumia nguvu nyingi kwa hicho kitu kuliko Mungu, hiyo ni sanamu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni sanamu. Sikiliza mwanamke, sikiliza mwanamke, mwanamke, fumbua masikio yako, ni ufungue ufahamu wako, nikutie akili mwanamke wa Rugenda Bale. Unaketi saluni masaa 3 unasuka, kanisani huwezi kuomba hata dakika 2. Hiyo ni sanamu mbele za Mungu. Unakaa kwenye dressing table yako unajipaka makeup masaa 3, kanisani huwezi kuomba, mwanamke huwezi kuomboleza, mwanamke huwezi kulia. Hiyo ni sanamu mbele za Mungu. Na yeyote anayesuka, anayevaa hereni, anayevaa mikuku, anayevalia mavazi ya kidunia, hata urithi mji mtakatifu Yerusalemu. Haleluya! Maana ni sanamu na ni machukizo kwa Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amenena na wana wa Israeli, anawaambia, enyi wana wa Israeli, vueni pete za masikio yenu, vueni pete za masikio yenu. Mimi ni Bwana Mungu wenu, msijifanyizie sanamu yoyote, msifanyie sanamu yoyote mkaitumikia, mkaisujudu hiyo sanamu. Vueni pete za masikio yenu. Mwanamke wa Rugenda Bale, vua pete za masikio yako. Nasema vua hereni, nasema vua cheni, nasema vua kikuku.
Yesu asifiwe. Unaweza ukasema unazungumza kitu gani binti? Labda una hela ya kusuka. Sikiliza, sikiliza, sikiliza. Labda una hela ya kununua hereni. Sikiliza mwanamke, nikwambie, kama ni kusuka nilisuka, na wala nilikuwa sisukii Nemba, nilikuwa natoka naenda kusukia Kachoro mwanamke. Nywele ya aina yote ninayoitaka nilikuwa nasuka, hereni ya gharama yote ile nilikuwa nanunua, cheni ya gharama yote nilikuwa navaa. Lakini sikiliza, wakati nilipokutana na mwanaume wa wanaume akaniambia, mwanangu, nimekupenda kuliko hereni, mwanangu, nimekupenda kuliko mkufu, mwanangu, nimekupenda kuliko hizo rasta, nimekupenda kuliko huo wigi, mwanangu vua. Nikavua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kuonea huruma mwanamke, na tano kichwa zako unaenda kuzimu. Yaani tano kichwa tu ikupeleke kuzimu, tatu kichwa tu ikupeleke kuzimu. Mwanamke, zinduka toka usingizini, acha kusuka nywele, ni machukizo kwa Bwana. Haleluya, haleluya. Unajua iko hivi, kwa wale ambao waliwahi kwenda saluni, nataka nizungumze nawe kitu hiki. Tano kichwa ni nywele ya mwisho kabisa saluni. Bwana Yesu asifiwe. Ni nywele ya hadhi ya chini sana, ni nywele ya gharama ya chini sana. Ukiwa umeenda kama msimu wa sikukuu, unaweza ukakesha saluni ukiwa unataka kusuka tano kichwa. Kwa nini? Kwa sababu wako wengi wanakuja wanasuka nywele za gharama nyingi, lakini jaribu kufikiri, nywele ya shilingi 500 ikupeleke kuzimu kweli? Zinduka mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukaongea sana, lakini acha, acha, acha nikuambie kitu hiki. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tulipokutana na Mungu, aliendelea kutufundisha hatua kwa hatua, aliendelea kutufundisha siku kwa siku. Alipotuambia tuvue mawigi tulivua, aliposema vua hereni tulivua, aliposema vua cheni tulivua. Bwana Yesu asifiwe. Haikuishia hapo, akaendelea kutufundisha akasema hivi, kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati 22 kinasema hivi, mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanaume. Bwana Yesu asifiwe. Siri hii tulikuwa hatujui, siri hii tulikuwa hatujaielewa. Kanisani tulikuwa tunaingia na suruali tunavaa. Nilikuwa naingia kanisani na mipasuo ninavaa, nilikuwa naingia kanisani navaa vimini vya mpaka humu, navaa nguo zinazobana. Nilikuwa sijaelewa siri bado, nilikuwa sijatambua siri bado, lakini Bwana aliponifundisha nilitii. Sikiliza mwanamke, kwa nini kujiaibisha? Thamani ya mwanamke ni kuficha mwili wako. Thamani ya mwanamke ni kutunza mwili wako mwanamke. Thamani ya mwanamke ni kulinda maungo yako. Ndio maana vinaitwa viungo vya siri. Kwa nini kuvianika hadharani? Kwa nini kuviacha nje mwanamke? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini vikaitwa viungo vya siri? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Manake walijua ya kwamba vinatakiwa kufichwa, ni vitu visivyotakiwa kuonekana. Lakini leo ni rahisi kutembea barabarani, bibi amevaa suruali, mama amevaa suruali, binti amevaa suruali, mjukuu amevaa suruali. Mwanamke toka usingizini, suruali ni machukizo kwa Bwana, nguo zinazobana ni machukizo kwa Bwana, nguo zenye mipasuo ni machukizo kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wanasema nitaacha kuvaa mimi, nitamvalisha mtoto wangu. Sikiliza, sikiliza nikwambie, sikiliza nikwambie, mkazi wa Rugendabale, hata kama ungemvalisha huyo mtoto wako, kuzimu inamuhusu, jehanamu inamuhusu. Maana katika kile kiti cha hukumu walionekana wakubwa kwa wadogo, wakiwa wamepanga foleni katika kiti cha hukumu. Kwa nini kumwandalia mwanao jehanamu ya moto? Bwana Yesu asifiwe. Hata mimi nina binti, kabla sijatambua nilikuwa namvalisha suruali za kila aina, nilikuwa namnunulia suruali nyingi za thamani, namvalisha suruali nyingi za thamani. Sikia, wakati nilipoitambua siri hii, si mimi, si binti yangu, si aliye katika malango yangu, nilikusanya nguo begi zima, nikachoma moto, nikatia kiberiti, nikakubali hasara ya mwili niokoe roho yangu.
Amen, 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 amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Huo ni ukweli.
Sikujali gharama ya zile nguo, nilichoma nguo begi zima. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini bado Mungu aliendelea kutuelekeza.
Siku moja akazungumza na sisi akasema hivi, hata kama ni mwanandoa, umeolewa kwa ndoa halali, kuvaa pete ya ndoa ni machukizo kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa na pete yangu ya dhahabu, acha nikwambie, nilikuwa na pete yangu ya dhahabu. Pete yangu ya ndoa ilikuwa ni ya dhahabu gramu 2. Ile pete nilichonga shilingi 200,000, lakini niliteketeza chooni, wala sikutazama gharama zake, wala sikuangalia ilikuwa na wingi wa fedha kiasi gani, nilitupa chooni.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bora kutii kuliko dhabihu.
Kabisa.
Bora kutii kuliko dhabihu mwanamke.
Kabisa.
Bora kutii kuliko dhabihu mwanaume. Nasema bora kutii kuliko dhabihu. Hata kama ungetoa fedha nyingi kiasi gani kanisani, haikuondolei dhambi, haikupi uhalali wa kwenda mbinguni. Sadaka yako haikupi uhalali wa kuingia mbinguni. Na tena sadaka ya mwenye dhambi ni machukizo kwa Bwana. Kila unapoendelea kutoa sadaka, inaendelea kupiga kelele na kuimba, inaendelea kukufuatilia. Ndio maana umekuwa mtu wa kuhama makanisa, kwa sababu ni kweli ni mtoaji sana, lakini Mungu anaitafuta roho yako kupitia ile sadaka yako.
Amen.
Bwana anakutafuta. Yeye hapokei rushwa.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni hukumu ya haki katika siku hiyo itasimama hukumu ya haki. Haijalishi wewe ni mchungaji, haijalishi wewe ni mama mchungaji, haijalishi ni mama askofu au ni askofu, haijalishi ni katibu wa kanda, ni askofu wa jimbo, ni askofu mkuu. Habari hizo zinamhusu kila mwenye mwili, zinamhusu kila mtu aliyezaliwa na mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Wengi wamejificha katika vyeo, wameficha uovu wao katika vyeo, lakini sikiliza, Bwana anazungumza na wewe jioni ya leo. Hakuna cheo kitakachomwokoa mwanadamu, hakuna cheo kitakachomwokoa mwanadamu. Kuwa mwenyekiti wa kitongoji hakutakuokoa, kuwa mwenyekiti wa kijiji hakutakuokoa. Kitakachokuokoa ni matendo yako mema.
Amen.
Acha dhambi, mrudie Bwana. Acha uchafu wako, mrudie Bwana. Nasema mtu arugenda bale, tupa sanamu zako, njoo kwa Bwana. Hayo ni machukizo mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Unaweza ukadhani ni hadithi, lakini acha nikwambie, si kwamba hatuna kazi za kufanya, tunazo nyingi sana, lakini tunakubali kupoteza muda, tunakubali kuitwa wajinga, maana hata tutakapoonekana wajinga, bado tutaonekana wenye akili katika ile siku tutakaposimama katika ile mizani, tutakaposimama katika kile kiti cha hukumu. Bwana atasema, njooni kwangu wanangu. Duniani waliwaita washamba, duniani waliwaita waongo, duniani waliwaita majina ya kila namna.
Amen. Amen.
Njooni kwangu mpumzike.
Amen.
Njooni kwangu mpumzike, pumzike na tabu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mji ule unang'arang'ara kama dhahabu. Unaposikia habari za mji ule, unatamani usiukose mji ule. Kila wakati ninaposikia habari za mbinguni, natamani kukaza mwendo. Ndani yangu nasikia nguvu ya kusonga mbele, ndani yangu nasikia kupiga mbio ili nikaurithi mji ule mtakatifu Yerusalemu.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Mtu mmoja aliyepata neema anasimulia, anasema ukifika pale langoni kuna metameta, kuna ng'arang'ara. Mji ule hautaki taa, mji ule hautaki umeme, mji ule hautaki jenereta, mji ule hautaki sola. Taa yake ni Mwana Kondoo, anamulika asubuhi, mchana, masaa 24, miaka kwa miaka, milele hata milele anamulika. Sikiliza, duniani umeme unakata, duniani sola inaisha nguvu, duniani jenereta itaisha mafuta, lakini mji ule taa yake ni mwana kondoo, taa yake ni mwana kondoo, taa yake ni mwana kondoo, anamulika usiku na mchana.
Haleluya.
Wanadamu tumekuwa washamba, wanadamu tumekuwa washamba, tunajivunia nyumba, tunajivunia nyumba.
Washamba.
Sikiliza, ile nyumba yako utakapoijenga leo itaonekana ni ya maana. Nakupa miaka 3 imeshakuwa gofu, nakupa miaka 3 imeshachakaa.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Makao ya mbinguni hayachakai yote, makao ya mbinguni hayachakai.
Hata
Tangu utakapoingia mpaka milele yatakuwa ni vile vile. Ile dhahabu itang'aa milele na milele, ile lulu itang'aa milele na milele, yale madini ya zumaridi yatang'aa milele na milele, yatang'aa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumetengenezwa kwa madini, madini ya thamani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama hapa duniani Ukiweka tu marumaru kwenye nyumba yako, hutaki hata kuingia na mchanga, unazuia hata watoto wa jirani wasiingie. Jilinde na choyo, uzima wako wako katika wingi wa mali ulizo nazo mwanadamu.
Amen.
Umekuwa na kiburi, huelewani na majirani, kisa una nyumba ya sakafu. Sakafu ni nini mbele za Mungu mwanadamu? Sakafu ni kama uchafu tu, sakafu ni kama matope tu. Uko mji ung'ao uliotengenezwa kwa dhahabu, usiochakaa, wadumu milele na milele.
Amen.
Hiyo nyumba yako inachakaa, hiyo nyumba yako inaisha.
Inachakaa.
Kama hauamini, tembea, angalia, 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 nenda mpaka Nemba. Kuna mji mmoja ulijengwa pale kwa shida, wakati huo Misauzi ndio inafika, akajenga pale Nemba Msauzi. Kila mtu alikuwa anaenda kutazamia, anafika pale anaangalia, anasema ni mabati gani haya? Lakini leo umekuwa zilipendwa, lakini leo umekuwa zilipendwa, leo umechakaa, utabariki kabisa. Kwa nini kuringia mali za dunia? Kwa nini kutumainia anasa za dunia? Mwanadamu, mwanadamu, weka tumaini lako kwa Bwana jioni ya leo.